Kufanya uwe salama na tatizo ulilonalo badala ya kuleta hasara lilete faida, ni neno la Mungu ulishike kama nitakavyokuelekeza hapa.
What will make you to be safe? And the problem that you have, instead of giving losses, hold the word of God as I will instruct you here.
Amen.
Usiogope.
Fear not.
Amen.
Nasema usiogope.
I'm saying fear not.
Amen.
Endelea.
Ile mbegu iliyoanguka kati ya miti ya miiba ni mfano wa mtu asikia hilo neno, lakini wasiwasi wa ulimwengu
Miti ya miiba, anasikia neno lakini wasiwasi. Mwambie jako, ondoa wasiwasi wa maisha.
Remove worries of life.
Mwambie tena,
Remove worries of life.
mwambie wasiwasi wa maisha ni miiba, inasonga lile neno, inasonga neno lisilete matokeo.
Worries of life are thorns. As they flinch that word, they flinch the word not to bring results.
Amen.
Soma.
Lakini wasiwasi wa ulimwengu huu na anasa za mali ulisonga neno hilo.
Wasiwasi wa ulimwengu na anasa za mali yanalisonga neno. Kusonga
The word to flinch.
yanalizuia lisilete matokeo, yanaliminya lisiwe na uzao.
They stop it not to bring out results.
Oh, yes.
They press it not to have offspring.
Sema amen.
Say
Amen.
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 Na watu wengi wa Mungu neno halina uzao kwao.
And many people of God, the word does not produce to them.
Wameshika neno lakini halileti mazao.
They have the word, but it does not bring forth
Oh, yeah.
Kuanzia leo neno litaleta mazao ya ushindi kwako.
fruit. From today, the word will be fruitful.
Amen.
Unaposikia mtu anashuhudia neno limeleta mazao.
When you hear somebody testifying, the word brought fruit.
Unaposikia mtu anasema Yesu amenitendea, ni mazao ya neno.
When you hear somebody say, Jesus has done to me, it's the birth of the word.
Amen.
Hello.
Amen.
Amen.
Endelea.
Anasa za mali ulisonga neno hilo, naye hazai matunda.
Aha. Soma Kiswahili cha kawaida. Hilo linaweza kuwa limetusumbua nalo. Kiswahili cha kawaida.
Naye aliyepanda penye miiba,
Aliyopandwa kwenye miiba
huyo ndiye alisikia lile neno,
ndiye anayesikia neno.
na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali.
Shughuli za dunia na udanganyifu wote, sema mali zinadanganya.
Word of this is here.
Mwambie kutafuta mali kuna udanganyifu.
Seeking for worth, there is deceitfulness.
Mali zinakudanganya kwamba ni ngumu sana kuzipata, ni shida sana.
That is very hard. To get them is very tough.
Dunia hii maisha ni kutafuta mali.
This world is just to seek for treasure.
I'm telling you, huo unaitwa udanganyifu wa mali.
Nakwambia, that is called deceitfulness of treasure.
Wewe ni wa thamani kuliko pesa yoyote.
You are valuable than
Amen.
Wewe ni wa thamani kuliko mali yoyote.
any money. You are of value more
Amen.
Wewe.
than